Yanga kupitia uongozi wameweka wazi kuhusiana na usajili wa wachezaji wa kimataifa, ambako wanasema kwamba wanahakikisha kwamba kwanza wanamaliza usajili wa wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, halafu wakishamaliza katikati ya mwezi rasmi ndiko ambako wataanza kwanza kuwatambulisha wachezaji wa kimataifa. Yaani katikati ya mwezi wachezaji wa kimataifa sasa wataanza kutambulishwa, maana ni kwamba tayari wapo. Kwa hiyo wanachofanya kwa hivi sasa kwanza kuweza kuwatambulisha kwenu wananchi wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, mweze kuwafahamu kwamba jamani, hao ndio ambao tutakuwa nao wazawa, na baada ya hapo sasa twende kwa wageni ambao watakuwa na timu wakiungana na wazawa. Hivyo umeshaanza kufikiria kwamba Yanga msimu unaokuja itakuwaje ama mambo yatakwendaje, na malengo yao Yanga ni kuweza kufanya vizuri kwa msimu mpya kwa mujibu wa uongozi. Taarifa yao ambayo wameweza kuweza kuitoa nayo kamili hapa nitakufahamisha. Nikwambie asante sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na asante kwa muda wako kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikuombe na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia Voice Kitaa TV kwenye Twitter pia pamoja na Instagram. Unaruhusiwa kuweza kutufollow huko au unaruhusiwa kuweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na ukurasa wangu binafsi wa Twitter, natumia jina moja tu kote la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva. Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Big up sana kwa kila mmoja na nitazitoa big up baadaye mwishoni kabisa mwa taarifa hii. Klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo amzungumzia Antonio Nugaz ambaye ameweka wazi juu ya wachezaji wapya wa kimataifa ambao wanasajiliwa ama tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa, na kilichobaki hivi sasa ama wanachokisubiria ni kwamba kwanza wamalize hatua ya kuweza kusajili local players kwa maana ya kuweza kukamilisha usajili wa wachezaji wa ndani, na baada ya hapo sasa ndiko wahamie ama ndipo wahamie kwanza kuwatambulisha wachezaji wa kimataifa. Kwenye taarifa ambayo Antonio Nugaz, ofisa wa uhamasishaji, aliichapisha kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, kwenye ukurasa wake rasmi kabisa ambao unafahamika kama Antonio Nugaz, kama ambavyo nimeisoma ndivyo ambavyo anapatikana kwenye huko mtandao wa Instagram. Aliandika hivi: furaha na tabasamu kwenye kikosi chetu ni kupigania ubingwa, ni sehemu katika malengo ya msimu ujao. Tumalize safari ya usajili wa local player, kisha kuanza katikati ya mwezi tuanze kupokea wa kimataifa. Furaha na tabasamu kwenye kikosi chetu ni kupigania ubingwa, ni sehemu katika malengo ya msimu ujao. Tumalize safari ya usajili wa local player, kisha kwa kuanza katikati ya mwezi tuanze kupokea wa kimataifa. Halafu akamalizia kwa kuandika kwamba wape salam, halafu daima mbele nyuma mwiko. Ni kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ukurasa rasmi kabisa wa Antonio Nugaz. Ndivyo ambavyo aliweza kuweza kuchapisha hivyo, ama hicho ndicho ambacho alikiandika. Na posti nyingine ambayo aliandika kabla ya hiyo, aliandika kishindo kikubwa kwa hisani ya brandi chapa GSM kinakuja kwako mwananchi. Halafu akaandika akisema kwamba vimba mwana Yanga, kibabe zaidi Afrika moja. Shukrani sana kwa main sponsor wa club. Halafu akawa mention na akamalizia kwa kuandika wape salam. Kwa hiyo unaweza kupata picha ama hii inatoa taswira ya kile ambacho Yanga kinaenda kuweza kufanyika, na tayari tumeshaanza kuona mambo ambavyo yanakwenda mpaka hivi sasa.
Ama kile ambacho mpaka hivi sasa tayari wameshakwisha kuweza kukifanya klabu ya Yanga. Baadhi ya wadau ambao walicomment kwenye hizo posti, kuna mmoja, huyu ni Abdallah Saidi anasema kwamba wape salam, jana nikasubiria we mpaka saa 7 usiku, ila Nugaz jana ulituchelewesha kulala. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, kuna mwingine anasema kwamba vipi baba chuma leo mbona kimya? Sioni Sure Boy naye asikose jamani, huyu ni fundi 01, ndivyo ambavyo alicomment. Lakini mwingine huyu ni Real Zay anasema kwamba sio kuvimba tu, yani tunatamba kibabe, ndivyo ambavyo aliandika hapo. Mwingine anasema hapo hamna kitu, hata mwaka jana mlikuwa hivyo, haraka haraka haina baraka, ndivyo ambavyo alicomment ama ndivyo ambavyo aliandika mdau maoni yake. Haya, kuna mwingine huyu ni Good Luck 71 1 anasema labda Simba wajitoe kwenye ligi, ndivyo ambavyo aliandika. Na sasa jamaa sijalimaanisha nini, lakini Nugaz alimjibu na kumwambia tukutane msimu ujao. Lakini kuna Gomonis anasema jamaa umetudanganya kimya kimya mpaka sasa hivi, why Nugaz, tunakuamini kuliko unavyofikiria. Na Nugaz akamjibu akamwambia kila mwenye kusubiri, tuko pamoja na Mungu, fanya subra, kaka, kishindo kinakuja. Halafu kuna mwingine anasema kina Juma Abdul mnashindwa kuwabakisha, tutapiganiaje ubingwa? Anauliza huyu ni Oliver Hudson, na Nugaz akamjibu kwa kushangaa na kumwambia du, ameshangaa tu ama ameandika hivyo, ndio alikuwa majibu ya Nugaz. Lakini mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu aitie heri katika hilo, next season kitaeleweka, afe kipa afe beki. Huyu ni Crown 1910. Na wawili wa mwisho anasema hivi, hapa mlikuwa mnashangilia nini au sare ile ya 1-1 na Mtibwa? Haya, na wa mwisho anasema msimu ukiisha huo ujao tutajipanga tena kuhusu msimu unaofuatia. Sio dhambi kujipanga kila msimu. Huyu ni Isma Devan, ndivyo ambavyo alicomment. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wamecomment juu ya taarifa ambayo ameichapisha au alichapisha ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz mwenyewe kuhusiana na mustakabali wa usajili ambao unaendelea, lakini anasema kwamba kuna kubwa zaidi ambalo linakuja. Anasema kishindo kikubwa kinakuja kwa hisani ya brandi chapa GSM. Sasa sijui ni kishindo gani hiki ama ni jambo gani ambalo linaenda kuweza kufanyika. Nafikiri itakuwa ni juu ya usajili. Wacha tuone macho na masikio yetu kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Hakikisha tu unakuwa karibu na sisi. Lakini rasmi Yanga wametangaza kwamba timu ya wananchi itaingia kambini siku ya tarehe 10 kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ama kuanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tarehe 10 ya mwezi huu rasmi kikosi kitaingia kambini na kuanza mazoezi ya msimu mpya ama kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na tayari baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na kikosi hicho watakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakuwa kambini. Lakini pia wakati huo huo usajili ukiwa bado unaendelea, kwa hiyo maanake ni kwamba watakuwa wakiungana na wengine ambao watakuwa wakisajiliwa ama wale ambao wanaendelea kuweza kuwasajili kwenye dirisha hili la usajili. Kumbukwe ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kwa mujibu wa taarifa ambayo walitoa TPLB, bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, Nazungumzia TFF, inaonyesha kwamba tarehe 6 ya mwezi wa 9 rasmi ligi kuu itaanza tena, ama tutaanza msimu mpya wa ligi. Kwa hiyo muda ni mchache, muda hautoshi, na Yanga bado kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa kuweza kuvifanya. Kumbuka bado kuna wiki ya mwananchi ambayo inatakiwa kuweza kufanyika. Nitakupa taarifa ama ripoti, endelea kuweza kunifuatilia hapa, nitakuwa nikikufahamisha. Big up sana kwa Said Mohamed, anasema mimi naipenda Yanga, naifanyeni kweli kwenye usajili. Lakini pia big up sana kwa Emile Gibson, big up sana pia nyingine kwa Gabriel Mwambuta, anasema mtasajili ambao hatua jui. Lakini pia big up sana kwa Malco Bulili, anasema kwamba alipewa mkataba akautangaza kwenye vyombo vya habari na maneno ya kejeli kibao, akidhani amepata kumbe amepatikana. Huyu ni Papi Kabamba Shishimbi. Big up sana pia kwa Rajabu Ruhava, anasema jamani, viongozi wa Yanga hamjatenda haki kumwacha Papi Kabamba Shishimbi. Lakini pia big up nyingine kwa Mama Michi, anasema Papi ameisaidia sana Yanga, waeleweni kama mtu amejua makosa yake. Na big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up nyingine kwa Balozi wa Voice Kitaa TV, amzungumzia Petro Mwalongo. Na nafasi pia ya kuweza kuiacha maoni yako, na wewe nitakupa big up kwenye taarifa zetu nyingine ambazo zitaendelea kuweza kukufikia. Hakikisha kwamba hupitwi na taarifa, kwa sababu kuna mambo mengi yanayoendelea kwa hivi sasa, lakini jutia kabisa kama utaishiwa na bando halafu ukazima data ama simu yako au kifaa chako kikaishiwa na chaji, kwa sababu usajili unaendelea.
Wape salamu.